Usinitumie, sitaki, sitamtumia mwingine.
Sitamtumia mwingine.
Usinitumie, sitaki, sitamtumia mwingine.
Maneno ya uchochezi,
Usinitumie,
taarifa ya uzushi,
usinitumie.
Maneno ya chuki, maudhui yasiyofaa.
Futa, delete kabisa.
Tunapozungumzia ujenzi wa nchi na maendeleo yake, unatuhusisha wote, mimi, wewe na mwingine yoyote. Ni wajibu wetu kujilinda. Ukipokea ujumbe wenye maudhui yasiyofaa, tafadhali usiusambaze, futa. Mwambie sitaki na futa na situmi kwa mwingine. Na ukiendelea kunitumia nitakuripoti.
Ujumbe huu unaletwa kwenu na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania.
La kwanza tumechukua kwamba tunapofanya ziara kama hizi ni vizuri tukawa tunatembea na wale wataalamu wetu kutoka mabenki, hususan benki yetu ya kilimo ambayo yenyewe ndio inamlenga mkulima moja kwa moja. Hilo tumelichukua. Lakini lingine na tunalichukua kwa sababu tumekuta kuna matatizo hayo mengi. Wakulima yani zile fursa wengine hawazijui, na ukiangalia kilio cha wakulima wengi ni kwamba mikopo kutoka kwenye benki yetu ya kilimo, kwa maana ya kwamba ile mitaji. Lakini la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kuhusu hiyo Catalyst Fund ambayo mkurugenzi mkuu wa SAGCOT amesema, ambayo iko ndani ya SAGCOT lakini inajitegemea. Kila kitu kiko independent. Lakini pamoja na hayo, hiyo benki yetu ya kilimo masharti yake ni nafuu, ni asilimia ndogo, masharti yake ni nafuu sana, tofauti na zile benki zingine za kibiashara. Yaani ni maalumu kabisa kwa ajili ya wakulima. Lakini sasa hawa wakulima wananufaikaje? Kwa maana hiyo mimi nitoe rai tu kwamba pia hata nyinyi vikundi vyako vile outgrowers kama alivyosema mwenyekiti hapo, ni vema mkajiunda kwenye vyama vile vya msingi vya ushirika, kwa sababu sasa hivi tunazungumzia pia kufanya mapinduzi katika ushirika, na tunasema hivyo kwa sababu tunajua wakijiunga kwa pamoja wale wakulima watakuwa na sauti ya pamoja. Tumieni sana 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 na anzisheni sana vyama vile vya msingi vya ushirika, kwa sababu inakuwa ni rahisi hata katika kukopesha. Kukopesheka inakuwa ni rahisi, kumanage inakuwa ni rahisi, hata kuweza kubargain inakuwa ni rahisi. Kwa hiyo hilo na sisi tunalisimamia na tutazingatia kabisa kwamba hata kwenye horticulture, tasnia ambayo ni ya msingi sana, na nyinyi wenyewe mmejionea waheshimiwa, na mmetuambia kwamba tunatakiwa kama serikali tuongeze nguvu sana kwenye hii tasnia ya horticulture. Lakini vile vile kwa maana hiyo basi pia kupitia hiyo hiyo tasnia ya horticulture ingizeni vitu vinavyoitwa vyama vya msingi vya ushirika ili kuweza kuwa na nguvu ya pamoja.